ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أيها المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba ya leo imeanza na wasia, na hii ni desturi na ni kawaida katika khutba zote kuanza na wasia. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, na wahusieni baada ya kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefaulu wale ambao ni wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafuata amri zake, kisha wakaacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio wacha Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie tuwe katika kundi la wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo itazungumzia ahmiyatul waqti, umuhimu wa wakati na umuhimu wa kutumia wakati tuliokuwa nao, umuhimu wa kutumia wakati huu kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajachukua nafsi zetu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, nafsi haijui kesho itafanya nini na pia haifahamu ni katika ardhi gani itafia. Ndugu zangu katika imani, ukisoma Qur'ani utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia nyakati. Inajuzu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapia chochote katika viumbe vyake. Wassamai wat-tariq wal-'asr wal-layli idha yaghsha wal-fajr, sehemu mbalimbali Mwenyezi Mungu anawapia viumbe vyake, lakini kwa Muislamu haijuzu kuapa isipokuwa aape kwa jina la Allah peke yake, wallahi, billahi, tallahi na kadhalika, majina mengine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wa tafsiri wanatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapia jambo na anapokariri mara nyingi nyingi kuapia jambo, hii ni kuonyesha umuhimu wa jambo lile. Nasema wal asr, Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati wa asr, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Kwa hiyo topic ambayo inakuja baada ya kiapo inaonyesha umuhimu wake, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Na ukiangalia katika aya mbalimbali ambazo zinazungumzia kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuta kinachoambiwa ni kitu muhimu na ni kitu ambacho adhimu, watu wanatakiwa wakifanyie kazi. Ndugu zangu katika imani, innal hayata daqaiqun wa thaman, hakika haya maisha tunayoishi ni haya madakika pamoja na sekunde. Haya ndio maisha yetu. Mwanadamu ambaye anaishi miaka 30, kapangiwa miaka 30 mathalan, au 40 au 20, basi ahakikishe kwamba kila sekunde inayopita na kila dakika inayokwisha na siku, hatimaye wiki, mwezi, ni sehemu katika umri wake. Lazima tujivunie nafasi tulionayo na kuyafanyia kazi au kufanyia kazi muda tuliopewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia nafasi hii ya kuishi katika hii dunia. Kuna watu wanatamani, wako mahospitali, wako sehemu mbalimbali, wanatamani wawe na afya njema waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu wengi wameghafilika nazo sana. Kisha akasema as-siha wal faragha. Kuna neema mbili ambazo tumeghafilika zaidi na neema hizo. Ya kwanza Mtume anasema as-siha, afya njema, mtu kuwa na afya njema. Kisha neema ya pili alfaragha. Walfaragha, faragha ni wakati wa kufanya jambo fulani. Mtu ana wakati wa kusali, ana wakati wa kufanya kazi, ana wakati wa kusafiri, ana wakati wa kufanya jambo lolote. Hizi ni neema mbili ambazo watu wengi tumeghafilika nazo. Anasema as-siha taju lil asiha, uzima au afya njema ni taji kubwa sana ambalo wamevaa watu ambao ni wazima wana afya njema, japokuwa hawatambui taji hilo, lakini anayefahamu taji hilo ni wale wagonjwa ambao wako Bugando, wako Seketuri na mahospitali mengine. Kuna watu wana miezi mitatu hawajatoka nje, wanaona watu harakati za nje, wanatamani na wao wako kule nje, wana familia zao wameziacha, lakini bado wanaugua, wanauguzwa na kadhalika. Kwa hiyo an-ni'ma la turaf illa ba'da zawaliha, mara nyingi neema haijulikani mpaka iondoke. Huu mkono siku ukiondoka, unataka kunyanyua vitu ndio unakumbuka kweli, ningekuwa na mikono miwili hapa ningefanya hivi. Kwa hiyo Mtume anasema neema mbili watu wengi wameghafilika nazo, moja ni hii ya asiha ya uzima, na kisha neema ya pili ni kupata fursa, kupata wakati wa kufanya jambo lolote. Ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa na maneno yake akisema, idha amsayta fala tantadhir sabah, ukifikiwa na jioni basi usisubiri tena asubuhi, usiwe na mategemeo ya kufika asubuhi mpaka atakapofika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha asbahta fala tantadhir almasaa, na ukipatwa na asubuhi basi usiwe na mategemeo tena kufikiwa na jioni. Mtume anasema kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Mtume alikuwa anatoa mifano hai, maisha ya mgeni yanajulikana. Mgeni anapoishi ugenini, mambo yake ni ya ugeni, na ndio maana akapunguziwa baadhi ya swala na kadhalika, ni kwa sababu anaishi kama mgeni au msafiri. Mtu anasafiri, anatoka hapa anakwenda Dar es Salaam, amefika njiani, anaingia hotelini kula, huku anakula, lakini bado anaangalia dereva kakaa wapi, gari yake iko wapi, ana tahadhari na safari. Ndivyo mtu anatakiwa aishi katika hii dunia akijua kwamba ni kama mgeni au mpita njia. Tusiishi kama vile tumefika, kama tunavyoishi sisi katika zama za leo. Ndugu zangu katika imani, wakati tulionao ndio rasilimali yetu, ndio shamba letu. Tusipoutumia vizuri tutaujutia. Ukiangalia wanazuoni waliotangulia, ukiangalia masahaba ridwanullahi alaihim, jinsi gani walivyokuwa wanaishi, walikuwa wanachunga sana wakati, walikuwa wanasubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine wanapeana zamu, akatafuta riziki, amwakilishe mtu atembee na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili apate elimu ya Kiislamu kupitia kwake, na yeye atamfikishia, na kisha zamu yake inakuja siku nyingine. Hii inaonyesha wenzetu walikuwa wanaishi kwa kuangalia wakati. Mtume akawasifu masahaba akasema, khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora ni karne yangu mimi. Mtume anasema, yani masahaba, kisha wale wanaofuatia na kisha wale wanaofuatia. Hizi ni thalath qurun mufaddala, ni karne tatu ambazo zimefadhilishwa, ni karne bora. Wao walifanya nini? Walikuwa vipi wao mpaka wakasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kwamba wao walikuwa wanaishi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Qur'an ndio iliyochunga wakati. Inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaba mawquta. Allah anasema hakika sala kwa waumini ni kitu cha lazima chenye wakati maalum. Kwa hiyo Qur'an ndio ya kwanza iliyofundisha umuhimu wa wakati. Mtume alayhi salatu wasalam ndio mwalimu wa Qur'ani na ndio anayefahamu zaidi Qur'ani kuliko mwingine yeyote. Kwa hiyo Uislamu ndio solution ya maisha. Sasa hivi watu wanawasifia wazungu katika ahadi, katika mambo mbalimbali mengine, wakati wao wamefyonza kutoka kwetu kuchunga wakati. Kwa maana ya kuchunga wakati, Muislamu anatakiwa aishi kwa mipangilio.
Wako Waislamu ambao unaweza ukamuuliza hata kesho utamuona wapi, pia ikawa ni shida kukwambia utamuona wapi, kwa sababu hana mipangilio. Itategemeana na kesho yenyewe atakavyoamka, na wala hajui atakuwa katika maeneo gani. Haya sio maisha ya Muislamu. Lakini pia tuangalie baadhi ya wanazuoni wamechambua wakagundua ni vitu gani vinavyosababisha watu kupoteza sana wakati. Jambo la kwanza anasema adamu wudhuhul ghaya, kutopatikana lengo. Jambo lolote likikosa lengo, mafanikio yanakuwa ni kidogo na muda mwingi unapotea. Jambo lolote lile, iwe ni safari, mtu anasafiri, anatembea barabarani, lazima ajue anakwenda wapi. Akishajua anakwenda Igoma, anakwenda Kisesa, atafanya mikakati ya kufika Kisesa. Je, kwa miguu nitafika au sifiki? Nifanye nini ili nifike kule? Kwa sababu tayari lengo lipo. Mwanafunzi anapokosa malengo, wakati mwingi unapotea na matokeo yake ni kufeli, kwa sababu hana malengo au ana malengo ambayo hayako wazi. Kwa nini mtu akae kwenye kahawa masaa mawili? Kwa sababu hana lengo la maisha yake, hana lengo la siku ile. Leo, siku hii ya leo naimaliza vipi? Nini cha kustafidi nacho katika siku ya leo au katika muda huu? Anatakiwa Muislamu aishi anapofika asubuhi na kuiangalia siku yake na kuipangia leo na lengo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo nini nifanye nini ili niweze kutimiza malengo yangu? Huwezi kuwa na mikakati bila ya malengo. Waislamu tunaishi nje na Qur'ani, ndio maana tunaishi bila ya malengo, na ndio maana tunakosa mikakati ya kufanya kwa sababu hatuna target yoyote. Mtu anatakiwa ajue siku yake inakwendaje. Jambo la kwanza anasema ni adamu wuduhi ghaya, ni kutokuwa na malengo ambayo yako wazi. Hii inasababisha kupoteza muda kwa kazi yoyote, hata kazi tunazozifanya kama za kuajiriwa, kazi binafsi, biashara na kadhalika. Kazi yoyote ikikosa lengo huwa haina faida. Hata mfanyabiashara anakuwa na malengo yake. Biashara hii ambayo bidhaa hii ambayo nimenunua nitapata kadhaa, je, nikipata kadhaa nifanye nini? Awe na malengo ya karibu, malengo ya mbali ambaye anamfanya yeye awe na mikakati mizuri. Kama na malengo ya kujenga na malengo ya kufanya hivi na hivi, lazima ataandaa mazingira na atayapanga maisha yake kwa mujibu wa malengo yake. Kama watu hela zinakuja nyingi, zinakuja nyingi, kama hazina mikakati utaishia tu kula, lete tatu, lete nini, lete nini, sijala kuku siku nyingi, kwa sababu hauna hadafu, hauna lengo, hauna target yoyote kipato chako. Lakini kuna watu wanapata hela ndogo, pesa ndogo kabisa, lakini wana malengo nazo, wakajipangia mikakati. Haya maisha yanahitaji mikakati. Tuishi vipi? Wapi pakubana? Wapi ambapo hapawezekani? Lakini kukosekana lengo, anasema ni tatizo kubwa sana. Jambo la pili anasema murafaqatu zumala ghairi jadina, ni mtu kuwa na marafiki ambao hawachungi muda. Kuwa na marafiki ambao wanapatana nao, marafiki ambao hawachungi muda. Wako watu namna hiyo, hata swali linaadhiniwa, mwambia sisi tuko wengi tusali jamaa, ndivyo akili yao inavyowatuma. Kwa hiyo ukiwa na kundi kama hilo, ni vigumu sana kuchunga wakati ikiwa umefuatana na watu ambao hawachungi wakati. Almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtume anasema mtu yeyote huwa anafuata desturi za rafiki yake na dini ya rafiki yake. Kwa hiyo naangalia mmoja wenu nani awe rafiki yake, si kila mtu kukuomba awe rafiki yako. Anaweza kukufanya ukaharibikiwa zaidi. Ukiwa na rafiki mwovu atakukosa katika uovu. Ni mara chache sana rafiki mwema kumvuta mtu katika wema kutokana na juhudi zake, lakini aghlabia watu wanakuelekea upande wa kushoto kwa sababu wanasaidiwa na shetani laanatullahi alayhi. Na katika jambo lingine, alfaragha, mtu kubaki bila ya kazi. Anasema msemaji kwamba qalbul farigh baitu shaitani, moyo ambao hauna kazi, hauna cha kufikiria, ndio makazi ya shetani.
Ukikaa tu hivi ukasema leo mimi sina kazi yoyote, shetani atakuachia kazi. Kwa Muislamu mzuri ni yule ambaye kila wakati wake kaupangia kazi yake na atekeleze mambo yale kwa wakati ule ule. Kwa lazima mtu ajue mimi na kazi gani za kufanya leo, na jukumu hili na hili na hili na hili. Hata kupumzika ni miongoni mwa mipangilio ya Muislamu. Muda huu nipumzike mpaka hapa. Muislamu anatakiwa aishi hivyo. Mtu mmoja ambaye ni Muislamu nilimfanyia ziara siku moja nikiwa mwanafunzi kule Mombasa. Yeye ni Msilimu, lakini nilikuta ana ratiba ambazo hata sisi tuliosoma hatuna baadhi yetu. Ananiambia kwamba mimi nimeona giza linaingia, kisha taa haziwashi, ndio nashangaa, lakini kaambia mhusika bado hajawasha. Kumbe kuna mtoto maalum kateuliwa kwa siku ya leo, yeye ndo anayefunga pazia na kuwasha taa. Amepewa majukumu hayo. Kwa kila mtoto ana jukumu lake. Wewe unaosha vyombo, wewe unafanya kadha, wewe unafanya kadha. Mambo yakienda kimpangilio, unapata kumuuliza. Lakini ukija tu, bwana hamjaosha vyombo, bwana hamjawasha taa, nani? Nyinyi mko hapa wengi namna hii. Mambo yako ni ashwai. Baba mwenyewe mambo yako hayako kimpangilio. Ndio maana taa inaweza kashinda kutwa nzima haijazima, kwa sababu kila mmoja anaona huyu anaweza kazima, huyu anaweza kazima na huyu anaweza akazima. Na ana ratiba maalum, kila wiki anatoa darasa yeye mwenyewe. Amesoma vitabu vya Kiingereza. Huu ni mfano mmoja ambao nimeona mtu msilimu. Hizi ndio ratiba ambazo inatakiwa Muislamu aishi kwa ratiba hizi. Watoto wangu saa hizi wako wapi? Ukiwaacha bila ratiba, ndio wanapata ratiba yenyewe za katuni na tena kuendelea. Pangia ratiba, wakati wa kupumzika ni huu, wakati huu ni huu. Kwa hiyo Uislamu umetufundisha vitu kama hivi. Kisha jambo lingine anasema kathratul malhiyat wal maghliyat, mtu kuzidisha sana kusikiliza laghawi hizi. Tukisema laghawi ni vitu ambavyo vinaangaliwa kwa wingi na vinachukua muda mwingi. Takriban mfano kama mpira. Mpira ni mchezo, lakini kuna wakati unachukua muda mpaka watu wanashindwa hata kusali. Kwa kipindi fulani hapo sehemu kubwa watu walijaa dhuhuri mpaka saa 12. Alafu imesaliwa wapi? Haikusaliwa. Sasa mchezo wowote hata kama ni halali, ukifikia hatua ya kupoteza baadhi ya wajibati, umeshaingizwa katika grupu la michezo ambayo haifai kwa mujibu unaoipeleka wewe. Ndugu zangu katika imani, innal hayata daqaiqun wa thawani, haya maisha tunayoishi ni haya madakika na hizi sekunde ambazo zinapotea. Sherehe ya mwaka mpya watu wanasherehekea, na wapo hata Waislamu ambao wameshaiona ni katika sherehe vile vile za kusherehekea. Sherehe za Kiislamu zinafahamika. Ikiwa mwaka umeisha, ulikuwa umepangiwa kuishi miaka 30, mwaka mmoja umeisha, zimebaki siku miezi miaka 29. Kwa kila mwaka unapoisha unazidi kusogelea mauti. Ni furaha gani unaifurahia wewe wakati siku za kufa zimekaribia? Hii ni kuonyesha watu wengi wanaosherehekea hawatafakari hilo kwamba ni sehemu katika umri imeondoka. Ndio maana tunasherehekea, tunaiga wa magharibi, ndio wametuletea sherehe hizi. Nasikia leo ni siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake maana yake nini? Ndio siku ambayo wanawake wanapewa heshima yao. Uislamu umewapa heshima wanawake siku zote, siku zote. Kwa hiyo tunajaribu kuiga siku ya fulani, siku ya fulani, ndio tunaiga hiyo kidogo kidogo mpaka tutafikia pabaya zaidi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu anasema ightanimu khamsan qabla khamsin, tumieni mambo matano, tumieni ndani ya mambo matano kabla matano mengine hayajafika. Akasema hayataka kabla mautika, tumia uhai wako kabla ya mauti. Utumie vizuri, una uwezo wa kusali sali, unaweza kufanya ibada mbalimbali, unaweza kupigana jihadi, unaweza kufanya kadha wa kadha, tayari afya unayo, tumia uhai wako kabla ya mauti yako. Kisha akasema wasihatika kabla saqmika, utumie afya uliyokuwa nayo, afya njema, itumie katika toa kabla hujawa mgonjwa. Kuna siku utakuwa mgonjwa, utashindwa hata kunyanyuka, Utashindwa kusimama, unatamani usujudu, unatamani kadha wa kadha. Kisha wafaragha kabla shughuli, itumie nafasi yako ulionayo leo. Nafasi iko kufanya ibada, itumie kabla ya kubanana, baadaye ukatazama ukakosa hata muda huo. Wanazuoni waliotangulia wanatueleza jinsi gani walikuwa wakichukua maalumati, wanafunzi ambao walikuwa wakichukua elimu mbalimbali zama hizo, wanaeleza katika vitabu kwamba hawakuwa na muda hata wa kusema watafute chakula kizuri wapike, wanakula kilicho mbele yao. Kazi zao ni kusoma, muda mwingi wa kusoma, hawana fursa. Hii yote ni kuchunga wakati, wakati usipotee bure. Tunasema maisha ni magumu, hali ni ngumu, lakini pamoja na yote hayo, huu muda tulionao tunautumiaje? Kisha anasema washababika kabla haramika, vile vile utumie ujana wako kabla hujapatwa na uzee ukawa dhaifu baadaye, hauna nguvu, hauna kadha wa kadha. Na jambo la mwisho akasema waghinaka kabla fakrika, na utajiri uliokuwa nao umejitosheleza, una mali nyingi, tumia wakati wako huu, uwezo uliokuwa nao. Utajiri ni dhamana, unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akimwelekezea mtu anamwelekezea, tumia nafasi yako vizuri kabla haujawa fakiri. Ukawa unatamani laiti mimi ningekuwa na mali ningefanya kadha wa kadha, mimi ningekuwa na hiki, si tunapenda kutamani. Lakini je, ukiwa na mali hizo? Kwa hiyo utumie utajiri uliokuwa nao, vitu vilivyokuwa navyo kabla haujawa fakiri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين، اللهم ارحم الخلفاء الراشدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.